Sikia mungurumo na mdundo kama huu hapa ndani ya nyumba tena bablai. Aya, hujui ni The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Nini kitakachofuata? Basi twende sambamba katika episodi ya 310 inakwenda kutupa majibu kamili kwamba nini kitakachofuata. Hii hapa inasonga mbele zaidi. Baba la baba. E bwana, ni mungurumo kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Kabla sijakukaribisha rasmi katika episodi ya 310, tunapata udhamini mnono kabisa kutoka kwa mabingwa hawa, wanaitwa Rich Computer. Wanapatikana pande za pale Green City Mbeya, Mbalizi, stendi ya zamani ya Tunduma ndiko ofisi inakopatikana. Fika kwao ukajipatia huduma kadha wa kadha, au wacheke wani wa kufungia CCTV kamera popote unapopahitaji wewe, iwe ni ofisini kwako, iwe ni nyumbani kwako, popote, iwe ni gereji, dukani, sehemu yoyote unakopahitaji wewe, basi wapigie simu. Lakini pia watakuuzia kompyuta full. E bwana, kwa sasa mtaalamu wanamwita Richi ameshusha kompyuta za kisasa, alafu ni bei nafuu kinyama, nyingi za kutosha. Wewe tu nenda pale ukapate huduma. Atakuuzia kompyuta, atakutengenezea kompyuta, lakini pia bado atakufungia wireless au atakufungia kompyuta network kupitia wireless au cable. Lakini pia kama laptop yako inakusumbua na kuletea shida, hawa ni mabingwa wa kutengeneza laptop zote, ni mabingwa wa kutengeneza kompyuta za kusimama na za kulala pia. Wako fresh, wako full, wako poa. Wanazidi kuiwakilisha The Red Lion vibaya mno mzee baba, bado wanazidi kupeperusha bendera vizuri sana. Wanakushushia window kuanzia Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows XP, zote wanashusha bila mashaka yote. Lakini pia wana bonge la ukumbi mzee baba, wanaonesha mpira, wana full flat screen za kijanja mno. Fika pale uende ukajipatia huduma safi kabisa bila mashaka. Ukihitaji kupata huduma zao usiumize kichwa. Nimekwambia mzigo umeshuka hivi karibuni mzee baba, ni kompyuta za kutosha. Yaani ukihitaji kupata kompyuta za kisasa basi nenda pale. Nimekwambia wanapatikana pande za pale Mbalizi, stendi ya zamani ya Tunduma. Unaweza kujipatia zile monitor za kijanja, wana CPU za kulala na za kusimama pia. Lakini pia ndani ya Rich Computer utapata zile keyboard safi kabisa za HP, za kumute na za kawaida.
Mighty.
Lakini pia unaweza ukapata mouse, lakini pia kuna skana zile za kijanja kabisa. 0767 200 421, 0673 200 421 ni mawasiliano ya kampuni ya Rich Computers. Wasiliana nao wakupatie huduma. Kama uko Mbeya wanafanya delivery. Kama uko nje ya Mbeya wanatuma mzigo unakufikia popote mahala ulipo bila mashaka. Lakini pia ukiwatembelea pale kwao unaenda kupata UPS za kijanja, kuna CPU, kuna mouse, kuna monitor, kuna keyboard, kuna speaker, kuna pen drive nikiwa namaanisha flash, kuna printer pamoja na scanner. Watembelee kwa ajili ya huduma zaidi. E bwana, hapa ndipo tulipoishia katika episode ya 309. Basi hii hapa ni 310. Twende sambamba tuzidi kupata burudani. Binti alitimuliwa. Wakati anafukuzwa alikutana na Ayani mlangoni. Mama anashuhudia, wanafamilia wote wanashuhudia. Anaondoka mara ghafla, dume akamzuia. Subiri hapa kwanza. Jomba alimzuia akamwambia hapana, geuka hivi, batulia.
Mama akapandisha hasira mpaka anageuka kuwa mbogo.
माँ आप ऐसे बात क्यों कर रहे हो फालतू?
Mama, kwa unazungumza na Faltu hivyo?
माँ वो तो सिर्फ हेल्प करना चाहती थी।
Huyu anataka kukusaidia mama.
माँ आज तक जो हमने इसके साथ किया है
Mama, unajua nini ambacho kimetokea baina ya huyu?
इस बात के ताने सुनने पड़ रहे हैं फालतू।
Sasa unashindaje kumsikiliza Faltu?
वाह बाश मेरे बेटे,
Safi. Safi mwanangu.
आज तो इस लड़की ने तुझे अपनी माँ को भी उल्टा जवाब देना सिखा दिया।
Yaani kweli huyu mwanamke ndio chanzo leo nafikia hatua kusimama na kumjibu mama yako kweli?
के अलावा तुम्हें किसी की परवाह नहीं है ना?
Ina maana hata malezi mliokulea yote hujali eh?
तुम कौन सा जादू टोना किया तूने? कौन सा जादू टोना किया?
Uchawi gani ulimwekea mwanangu na kuuliza?
अपने लोग भी पराए लग रहे हैं।
माँ क्या कर रही है?
Mama unafanya kitu gani?
24 घंटे भी हुए
Masaa 24 yanatosha.
तुम कैसे बिहेव कर रहे हो?
Umekuwaje na tabia ajabu kiasi hichi? Eh?
अगर उस लड़की को तुम्हारी बीवी बनने का हक
Kama unataka kumpa huyu mtoto wa kike haki kuwa mkeo,
तो पता नहीं क्या करोगे तुम।
hivi nini kitakachofanyika?
हम सबको घर से निकाल दोगे।
Tutaondoka sisi nyumba nzima.
बोलो ये घर था।
Akamwambia mnaongea hivyo kwa sababu gani? Nyumba ni ya kwenu. Safi.
Thank you, thank you so much
Asante. Asante sana kwa kulitambua hilo.
मुझे ये याद दिलाने के लिए कि ये घर हमारा है,
Tena nashukuru kwa kunikumbusha kwamba hii nyumba ni ya kwetu,
क्योंकि हम सबको तो पता ही नहीं था।
kwa sababu sisi tulikuwa hatujui hilo.
एक बात कान खोलकर
Sasa naomba unisikilize vizuri, fungua masikio yako.
बेचारी बनने का नाटक करो,
Maskini ya Mungu, acha kuniigizia mimi, sawa?
अच्छी लड़की नहीं बनो।
Wewe sio msichana mzuri katika familia hii kamwe.
तेरे बेटे और बहू का घर तोड़कर
Yaani unavunja mahusiano ya mtoto wangu na mkwe wangu.
तो तुम कभी खुश नहीं रहोगी।
Faltu wako ukiishi katika hii nyumba kamwe hutaweza kupata furaha kamwe.
तेरा दिमाग तो है ना, ऐसे बोल सकती?
Wewe umechanganyikiwa nini wewe? Unaongea kitu gani hicho?
दुआ दे रही है तेरे बेटे को भी लगेगी।
Wewe Faltu na mwanafunzi sababu
एक माँ होकर तू इतनी पत्थर दिल।
hivi wewe ni mama gani usijue thamani ya wanao?
दादी बिल्कुल सही कह रही है।
Anachokizungumza bibi yuko sahihi kabisa.
मैं जानती हूँ आप अयान से नाराज हैं, पर दिल अयान के लिए इतना कठोर कैसे हो सकता है?
Najua na hasira na Ayani.
और
Lakini Ayani bila Faltu ataishi vipi?
सबसे मायने रखती है। तो अब क्या हुआ? हम आप मेरे बारे में सोचिए कि मुझ पर क्या बीत रही होगी। कल
Najua hapo ulipo mama unajiuliza maswali mengi sana. Kumbe mimi moyo wangu kwa salaba najisikia vipi, si ndio? Ukweli utabaki pale pale tu.
अयान की खुशी के लिए मान गई ना।
Anasema kama unahitaji kumuona Ayani akiwa na furaha, mbona mimi nimekubali?
कुछ देर में lawyer divorce paper लेकर आ जाएगा।
Mwanasheria anakuja hapa sasa hivi tu wa talaka. Kwa hiyo nadhani wakati umefika sasa wa kusaini karatasi.
तुम्हारी लॉयर से बात हो गई ना?
Si ndio ushazungumza na mwanasheria?
आ रहा होगा रास्ते में।
Anasema ndio, nimeongea naye yuko njiani.
तुम जैसे लड़कियों को तो मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। इतना बड़ा परिवार, अमीर लड़का, ये सब पाने के लिए तो तुम किसी भी हद तक जा सकती हो।
Mama anamwambia kama we kijana, we msichana, huyu kijana unamfahamu kwa sababu ni kijana msomi, familia kubwa, matajiri.
ये बेचारा
Kwa hiyo umekuja kujiingiza hapa ili kusudi upate maisha bora, si ndio? Eh? Baba, shughuli iko hapa mzee baba. Maneno yale yalikuwa ni ya karaha sana kwa binti. Aliamua kukimbilia chumbani kwake.
तुम्हारे बारे में करीब
Sasa anafika huko chumbani, anaanza kutupatupa vitu hovyo, anasema kwamba kwa nini unanifikiria hivi?
प्यार की चाहिए
Hivi wananichukuliaje mimi? Wanaona mimi ni mtu wa aina gani? Ya kwamba labda nataka kitu gani hasa? Eh?
बारे में।
Lakini kwa nini?
मैं अपने दम पर अपना नाम बनाने आई थी ना फलतू, तो अपना नाम तो बनाकर रह भी।
Sasa binti anasema kwa sababu wazazi wangu walinipa jina la Faltu, wakahisi ndio jina litakuwa hivyo, basi ipo siku nitabadilisha jina langu.
तुम कभी खुश नहीं रहोगे।
Anakumbuka mama alimwambiaje?
बड़ा परिवार, अमीर लड़का,
Ya kwamba kama utaishi katika hii nyumba, naomba utambue kwamba hutoipata furaha kamwe katika maisha yako, sawa eh? Umeshanisikia kwa makini? Ayani anamwangalia tu.
और तुम्हारे इस सफर में पूरी शिद्दत से साथ दूंगा तुम्हारा।
Mzee baba alimwambia binti ya kwamba katika safari yako hauwezi ukasafiri mwanao, usafiri peke yako hata siku moja. Utakuwa na mimi siku zote katika maisha.
बात का बुरा लगा
Umejisikia vibaya alichokizungumza mama eh? Hebu njoo kwanza.
से
Kaa hapo kwanza utulie.
लो।
Haya, shika maji.
नहीं चाहिए।
Mimi sihitaji.
गुस्सा माँ की बात।
Acha hasira na maneno ya mama.
अरे इसने थोड़ी ना कुछ कहा बेचारे ने। लो।
Hebu kunywa maji kwanza, kunywa.
माँ की बात का बहुत बुरा लगा ना?
Umechukia alichokizungumza mama eh?
उनको वो सब नहीं कहना चाहिए था।
Anasema na mimi nitaka nije nikwambie hilo hilo kwamba hichi ambacho mama alichokizungumza sio sawa sana, lakini ni mzazi.
मैं थी कि क्या बोल गई वो, लेकिन तुम्हें परेशान होने की
Lakini hautaki kuwa na wasiwasi hata kidogo, sawa eh?
मैं कभी किसी को तुम पर गलत सवाल
Na mimi nakuahidi ya kwamba kamwe sitokubali kuona mtu yeyote yule anakuuliza swali na ukakosa jibu.
अब तक हमारे लिए अपना
Mpaka lini katika maisha yangu mimi? Mpaka lini itakuwa hivi?
परिवार है ये,
Hii ni familia yako. Alafu wanazungumza vitu ambavyo vinakwenda kitofauti kabisa na mimi.
ना हो सके
Kumbuka mimi siko hivyo kama wanavyofikiria wao.
किसी का दुख ना देखा जाता। मैं प्लीज बार बार हमारी साइड लेने के चक्कर में सबसे बैर ना करो, वरना तुम्हारा परिवार तोड़ने के इल्जाम में मैं कभी ना जी पाऊंगी। हमारी माता रानी जाने मैंने इस परिवार के बारे में सिर्फ भला ही सोचा।
जानता हूं, तभी तो तुमसे इतना प्यार करता हूँ।
ये क्या बात हुई, बात बात पर रोमांचिक हो जाते हो, ये भी कोई टाइम है?
रोमांचिक ना तुम हो जाती हो, मैं रोमांटिक होता हूँ।
हाँ, जो भी उसको कहते हैं वही।
Tunarudi sasa huku upande wa pili. Kumbuka Chaumbea kazi yake ni moja tu. Sasa anaanza kupekua, kutaka kuchunguza kila mahala, kutaka kupata ukweli. Sijui anatafuta nini huyu.
कहाँ की चाबी कहाँ छुपा के रख दी है?
Ufunguo uko wapi? Umefichwa wapi ufunguo? Eh? Kaubatisha ufunguo huu hapa mzee baba. Ufunguo huu hapa sasa, anataka kugundua siri ya Ayani ni nini. Na hii ni episodi ya 310. Acha tukutane katika episodi ya 311 kwamba bibie kafanikiwa kupata ufunguo. Je, anataka kugundua nini humu ndani? Shughuli iko hapa. Kila anachokivuta ni pesa, vitu ambavyo havieleweki. Huku anakuelekea ni katika draw ya pili. Je, atafanikiwa kuvuta nini? Acha tukutane katika episodi 311, labda huenda anakwenda kutupa majibu kamili.
मेरे
Acha tukutane katika episodi ya 311.
तुम और तुम्हारी
Hii hapa inasonga mbele zaidi, tujue kipi kitakachofuata mzee baba.
हमेशा
Shughuli iko hapa.
फिक्र मत करो, इस सूटकेस का वजन जितना चाहिए।